Kwa sababu sifa za mtu ambaye atanyakuliwa na Mungu ni yule ambaye neno la Mungu likihubiriwa ndani inakuwa kama muunganiko, kwa sababu Yesu ndio neno na Yesu ndio aliyempokea. Kwa hiyo muunganiko wake unafurahi, anakuwa ana furaha na neno. Ujue wewe una ishara za kwenda mbinguni. Kufurahia neno ni ishara mojawapo. Kuchukia neno ni ishara ya mfuasi wa giza au mfuasi wa shetani. Kukataa kwa gharama zote usingizi mzito, kipindi cha neno. Hiyo ni kitambulisho kwamba huyu si wako, huyu ni wangu mimi. Shetani anakuwa anahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa Mungu unaleta utoaji, na utoaji unaleta uzima. Narudia ili wewe ambao bado unaniangalia uandike. Upendo wa Mungu unaleta utoaji. Ukimpenda Mungu utatoa kitu kwa ajili yake. Ishara ya upendo ni utoaji. Hakuna mahali utasema unampenda mtu usipompa kitu. Hata wanamila mpaka utoe kitu ndio watasema huyu binti yetu kweli anampenda. Wataangalia unatoa kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utoaji ndio unaoleta uzima. Hakuna uzima bila utoaji. Ukiona mahali kuna uzima, ujue kuna kitu kimetolewa pale. Kuna dhabihu imetolewa. Ukiona familia yako ina uzima, kuna dhabihu imetolewa. Ukiona watoto wako ni wazima, kuna dhabihu imetolewa. Ukiona wanadamu wana uzima, kuna dhabihu imetolewa. Utoaji ndio unaoleta uzima. Hakuna mahali utaenda ukute uzima alafu hapana utoaji. Kitu chochote kinaletewa uzima ndani yake na utoaji. Sawa? Principle hii ipo katika kitabu cha Yohana sura ya 3:16. Ndio kuna principle hiyo ambayo nimekuambia. Upendo unapimwaje? Lazima utoe kama unapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu pia uzima hauji bila ukutoa. Ukipenda unatoa. Ukitoa kile ulichotoa kinasababisha uzima. Sisi leo tunafundishwa tunataka uzima. Tunataka kuwa na uzima kisha tuwe nao tele. Uzima katika mali, uzima katika ndugu, uzima katika vitu vyote tunavyovimiliki. Tuwe makuhani wa familia zetu. Uwepo wetu ulete uzima. Katika somo hili lazima ujue principles za Mungu zilizoandikwa kwenye Yohana 3:16. Bwana Yesu asifiwe sana. Inasema hivi, kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndiyo. Mungu alipotupenda, alipoupenda ulimwengu, ili kuonyesha ulimwengu kwamba yeye ameupenda, lazima alitoa. Tena akatoa kilicho bora. Hakutoa serafi, hakutoa kerubi mmoja, hakutoa maserafi 10, hakuleta malaika 30. Alimleta mwanae pekee wa pekee, yaani nafsi ya pili ya uungu wake, akaitoa kuonyesha upendo wake kwetu. Biblia inasema ile nafsi alipoitoa ili ikawa dhabihu, ile dhabihu ndiyo iliyoleta uzima. Ile dhabihu iliyotolewa ndiyo iliyoleta uzima. Leo mtu akipokea dhabihu ya Mungu, ile dhabihu inamletea uzima. Na dhabihu aliyoitoa Mungu ni Yesu Kristo, yani neno lake. Neno la Mungu ndiyo dhabihu aliyoitoa ikamletea mwanadamu. Na ndio anasema ulituma neno kutuponya na kutuokoa na maangamizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Baada ya kuelewa kwamba kumbe upendo wa kweli unapimwa na utoaji, na baada ya kujua kwamba uzima haupo kama hakuna utoaji mahali. Ukiona hata sasa unapumua, kuna aliyejitoa upumue.
Hello, unanielewa? Kuna watu wamejitoa wewe upumue. Ukiona haupo hospitali sasa, kuna watu wamejitoa wewe uwepo hapa. Nikapiga kona, ile bodaboda ikanipita kushoto, amna. Kuna watu walisema namtaka Daudi ibadani. Kuna watu walitoa. Sawa? Usije ukasahau principle huko tunakokwenda katika somo hili. Kama principle ni hii na ameanzia kwa Mungu mwenyewe katika upendo wake alileta utoaji, na katika utoaji wake ukaleta uzima. Ni hivyo hivyo kwetu. Tunataka uzima, ni lazima tuangalie principle ya Mungu. Lazima tuitoe miili yetu kuwa dhabihu kwa Bwana. Biblia inasema chochote utakachokitoa kiwe sadaka, hicho iwe ni mwili, iwe ni kitu chochote, ukikitoa kuwa dhabihu, Mungu anasema hivi, kinaenda kufanya ukumbusho mbinguni. Ukumbusho wa nini? Wa yote unayoyataka. Chenyewe ndio kinakuwa kinawakilisha. Hicho ndicho kinachokuwa kinaongea. Ndio maana anasema hivi, dhabihu ya mtu ilipo ndipo kutakapokuwapo na moyo wake. Moyo wa mtu umejaa mashaka, umejaa maswali, umejaa matatizo, umejaa shida. Namna ya kuwasilisha kwa Mungu moyo sio kuongea. Kuongea kuna mpaka. Kuna wakati utalala, nani anaongea? Dhabihu ndiyo inayoongea usiku na mchana, hata kama wewe umesinzia. Na ndio maana akasema ukitoa dhabihu kwa Bwana, ile dhabihu anasema ilipo ndipo na moyo wako utakapokuwa. Na ndio maana anasema jitengenezeeni hazina mbinguni. Hazina ya nani? Utoaji haumpi Mungu, utoaji unajipa mwenyewe katika hazina ya mbinguni. Hakuna mtu alimpa Mungu kitu. Wala hata sasa ukamchungulie Mungu, muulize Mungu, nani amewahi kukupa kitu? Atakwambia tangu dunia na iumba hakuna mwanadamu amewahi kunipa mimi kitu. Bali vile vitu tunavyovitoa kwa kuzali tunampa Mungu, tunajiwekea hazina zetu mbinguni. Hazina zetu zinazoweza kumkumbusha Mungu matatizo yetu. Kwa nini kwenye ibada tunatoa sadaka? Hatutoi sadaka kwa kuwa tunauhitaji. Umeme upo, maji yapo, tumeshalipia, viti tunavyo, ujenzi wa kanisa tunatoa Jumapili, maana ndio mwisho wa mwezi. Kwa nini leo tunatoa dhabihu? Dhabihu ndio kiunganishi pekee cha ibada yetu kukumbukwa mbele za Mungu na mioyo yetu kuwepo machoni pa Mungu. Mungu anatazama moyo wako kupitia dhabihu. Tena anasema dhabihu hiyo utakayoitoa yoyote, anasema ndiyo ibada yenu yenye maana. Dhabihu ndio ibada yenye nini? Tena anasema mkitoa miili yenu kuwa dhabihu, hiyo ndio ibada yenye maana. Ibada yenye maana sio maneno, dhabihu. Au unasema anafundisha vigeni. Mimi natafsiri neno, bado sijaanza kufundisha. Niko na kutafsiria maandiko kwanza uelewe. Nikianza kufundisha utanielewa, lakini sasa hivi niko kwanza na kutafsiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhabihu. Ndiyo maana mtu anayetoa sadaka sio mwenzako. Hata kama ni ndogo, tena iwe ndogo kama ile ya mama mjane, iwe senti 2, bado ile sadaka anayoitoa yeye akaamua kusema hii ni sadaka, sina kitu lakini hii 100. Muogope mtu anayetoa sadaka. Siku kigombana naye unapigwa. Kwani mwenzako mbingu zinamtambua. Kornelio alitambuliwa na mbingu kupitia dhabihu. Sisi leo tunatambuliwa na Mungu kupitia dhabihu ya Yesu. Dhabihu aliyoifanya Yesu ndiyo inayotufanya leo Mungu atukumbuke kwamba kuna watu wangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Ninakufundisha habari ambayo itakusaidia maisha yako yote. Shetani akitaka kukupa anguko, akitaka kuleta mauti ya kiuchumi ndani ya maisha yako, cha kwanza analeta majivuno. Majivuno ni kutaka kujulikana, kutaka kuonekana, kujiona bora. Ili au wanajua kama kile kitu kile kinanda nimenunua mimi. Atafanya vurugu hata kama kwa kushuhudia, ili mradi tu ninyi mjue kinanda amenunua. Ni majivuno. Majivuno ndiyo yanayoleta ndani ya mtu kiburi. Hamna mtu mwenye kiburi ambaye hajaanza majivuno. Majivuno ndiyo yanayoleta kiburi. Alafu Biblia inasema kiburi cha mtu kitamshusha. Kiburi ndio kinacholeta anguko, na anguko ndilo linaloleta mauti. Kwa kama shetani anataka kuharibu uchumi wako, atakuonyesha kwanza majivuno, uanze kujivunia vitu badala ya Mungu. Ukishajivunia hivyo vitu, anakupeleka kwenye kiburi cha kujiona bora. Majivuno ndio yanasema hata ukitoa meza, mimi ndio nimetoa ile mia. Unaona ile kitu fulani pale nimeifanya mimi. Majivuno. Shetani akikuletea majivuno, kataa kwa nguvu zote, kwa sababu Mungu anasema hivi, kabla hujatoa dhabihu anajua unataka kumpa nini. Na ukisha kuitoa yeye huona. Anasema tena iwe kwa siri dhabihu yako, ili Baba yako wa mbinguni ndio ajue, ndipo wewe utapata thawabu. Anasema mkitoa hali mnataka watu wawaone, hamtapata thawabu. Je, kutoa watu wanaona ni dhambi? Hapana, si dhambi. Kutoa ili watu waone. Mimi natoa ninyi mnaona, ila nia yangu sio watu waone, si dhambi. Dhambi ni pale ninapotoa ili ninyi muone. Anasema nimeshalipwa. Sasa wakati mwingi sana, angalia, mauti inaletwa na majivuno. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali majivuno, maana ndio chanzo cha mauti yoyote unayoiona maishani mwako. Majivuno. Shuka, nyenyekea, kubali kwamba watu wote ni sawa, hata mimi ni Mungu tu. Isingekuwa Mungu nisingekuwa hivi. Isingekuwa Mungu nisingekuwa na macho haya mazuri. Isingekuwa Mungu nisingekula. So, majivuno ya kusema mimi ndio bora ndio yanayoleta mauti. Maana majivuno yanakuletea kiburi. Kiburi kinakuangusha. Mungu hatembei na wenye viburi, unashuka chini. Lakini kile kiburi kitakapokuangusha, kitakachozaliwa pale ni mauti. Hamna mtu anatoka kanisani bila kiburi. Anajipima, anajiona hadhi yake ni bora kuliko kanisa hili. Mimi sio wa kanisa hili. Mimi sio wa mchungaji huyu. Mchungaji gani anichunge mimi na fedha yangu, mimi na elimu yangu? Kiburi. Kiburi kile ndio kinamtoa. Kikishamtoa anadhani kuwa anaenda kutafuta mahali sahihi, kumbe ndo anaenda kufa. Maana hata Yesu alipokuja duniani hakuwa na suti, hakuwa na gari, hakuwa na elimu. Alikuwa mtu mtu tu wa kudharauliwa kama wanavyotudharau sisi. Na alizaliwa kwenye holi ya ng'ombe, kama mahali hapa hivi, hichi kijumba hivi, sehemu mbaya. Wale waliokuwa na majivuno na huyu akawaletea kiburi cha kuona Yesu si kitu, waliangamia. Kila siku uendao kwa Mungu, usikubali kujifananisha na vitu wala mtu ukajiona bora. Neno linaweza likaja kupitia mtu mdogo sana, usimdesign. Pokea neno analoleta, pima na maisha yako, tengeneza panapoeleweka. Unapopaelewa kuhusu hilo neno, tembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akitaka kukuinua, hukuletea mtu duni, anakuletea neno ambalo si rahisi kulipokea, lakini ukilipokea ndio umeona uzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu Angalia kile kitabu cha Mwanzo sura 22 mstari wa 15 mpaka 19. Mwanzo 22 mstari wa 15 mpaka 19. Nasema nini?
Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umetenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao wa pekee, katika kukubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitauzidisha uzao wako kama nyota za mbinguni na kama mchanga ulioko pwani, na uzao wako utamiliki mlango wa adui zao, na katika uzao wako mataifa yote ya dunia watajibarikia, kwa sababu umetii sauti yangu.
Ishia tu hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaona, Ibrahim anaambiwa na Mungu, nenda kamtoe mwanao wa pekee Isaka. Lakini lengo la Mungu ilikuwa ni lile lile nililokuambia kwamba Mungu hajawahi kupewa kitu na mtu. Lengo la Mungu ilikuwa ni kumuinua, ni kuleta uzima kwa Ibrahim. Na hakuna uzima bila utoaji. Na ndio maana Mungu akasababisha kituko kitakachofanya Ibrahimu atoe. Maana utoaji ndio unaoleta uzima. Kumpenda Mungu kunafanya umpe kitu, na ukimpa kile kitu ndio kinachohubiri uzima mbele za Mungu. Kwa hiyo na ndio sababu akatengeneza kamtego, akasema mtoe Isaka. Lengo anataka kumbariki, anataka kuleta uzima kwa Ibrahim. Bila utoaji hakuna uzima. Nifanyeje nimpe uzima Ibrahim? Akamwambia Ibrahim, mtoe Isaka. Ibrahim akasema hamna shida, mimi nitoa. Akamtoa Isaka. Biblia inasema kipindi anataka kumchinja, Mungu akasema inatosha. Chukua kondoo huyo hapo, mchinje. Huyo muache Isaka. Nimeona kama una. Sasa kwa kuwa umetii neno lako, kwa kuwa hakunizuilia neno hili. Sasa anamimina baraka. Katika kubariki nitakubariki, na katika kuzidisha nitakuzidisha. Amembariki na kumzidisha kwa sababu gani? Utoaji. Asingempenda Mungu asingemtolea. Ukiona mtu ni mzito kwenye kumtolea Mungu, hajamjua Mungu bado. Hampendi. Sifa ya upendo kwa Mungu ni kumpa. Kwa hiyo mpendwa unayenisikia, unayetaka uzima katika maisha yako, katika vitu vyako, kumbuka pia uzima unaletwa na utoaji. Chochote kinachokufa, kadokoe pale pale kwenye kile kinachokufa. Mpe Mungu. Si biashara ndio inayumba yumba, haiendi sawa. Nenda humo humo kwenye hiyo biashara humo. Ili biashara ndio inayokufa kufa. Chukua humo humo, humo humo, chukua kwiu, peleka kwa Mungu. Mungu, ninataka uzima katika biashara, na kanuni ya kuinuliwa kwangu ni utoaji. Nuhu alivyoona wamebaki watu 8 na wanyama wanyama na ndege ndege na hivi na wadudu, Nuhu akasema tutaongezekaje? Ni leo mpaka wazaane na kuzaana. Tembo anazaa kwa miaka 7. Tutakaa miaka mingapi mpaka tembo wawe wengi? Mpaka wanadamu wawe wengi? Mimi nizae, watoto wangu wazae, wazae, miaka mingapi? Nuhu akapiga hesabu akasema, lazima nitumie Kiswahili kile cha Biblia. Nuhu akachukua katika wanyama walio safi, akawateketeza, akajenga madhabahu, akamtolea Mungu nini? Sadaka. Mungu alivyoiona ile sadaka ya Nuhu akasema hivi, majira ya kupanda na kuvuna, mvua haitakoma. Akabariki, akawaongeza, akawazidisha, wakaanza kuzaana kama panya kwa sababu ya ile dhabihu aliyoitoa Nuhu. Na Nuhu alijua tutachelewa sana, maana Mungu anambariki mtu kupitia dhabihu. Hata sisi kupata wokovu ni dhabihu ya Yesu Kristo kuja duniani. Angegoma tusingepata wokovu. Dhabihu ndiyo Mungu anayoitazama. Bwana Yesu Asifiwe sana. Nuhu mwenye hekima, kama tutapata muda tutamsoma, tusipopata muda basi. Akasema hapa tutakaa mpaka nazeeka, na acha vitoto viwili navyo vinakaa vinazaa vitoto viwili, hiyo dunia itaongezekaje? Nuhu akasema mahesabu ya Mungu ni utoaji. Akachukua katika wanyama walio safi akawateketeza. Mungu aliposikia harufu ya manukato, ndipo Mungu akaamuru baraka. Walizaliana usiku na mchana. Wanyama walikuwa wanabeba mimba za watoto nane nane kama nguruwe. Akitotoa yaani kama kuku, prr, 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 prr. Watoto kibao. Ni Mungu amebariki. Lakini Mungu hakubariki tu, wale watu nane walijaza dunia kwa kasi ya ajabu kwa sababu ya ile dhabihu ambayo Nuhu alitoa. Kuna mtu ananielewa hapo? Au hamnielewi? Hapa tunamwona Ibrahimu, Mungu anasema nitakuzidisha kwa kuwa kuna siri ya kurejesha uhai kupitia dhabihu. Siku nyingine unasema Mungu, leo ninafanya ibada na nina sadaka hii kwa ajili ya ndoa yangu. Kwa ajili ya nini? Nataka ndoa yangu iwe sehemu ya watu kujifunza ukuu wako, kujifunza kwamba wewe ni Bwana, kujifunza kwamba wewe ni mzuri. So unakuja kanisani na jelo, hilo jelo ndio liponye ndoa, liponye watoto, liponye. Hivi ukitoka hapa na jelo usiku utakula kweli? Huo ni mwili. Pigia hesabu mwili, uangalie mwili tu, sio Mungu. Mwili wako jelo utakula? Sasa anayekupa pumzi unampaje jelo? Wakati mwingine muelewe kwamba dhabihu ni process, ukae chini upige hesabu. Naenda mbele za Mungu na nini? Ndivyo watu walivyoishi, hawakukurupuka, hawakutoa vilivyowazidi, walikaa chini wakasema naenda mbele za Mungu, naendaje? Kama vile mtu anavyoweza kukaa chini, nataka kula. Kuna sabuni, kuna mafuta, kuna kiberiti, kuna chumvi. Akisema nataka kula tu, hiyo vitu vyote anaviwaza kwanza. Akishaona haviwezi, huwa hata moto hawashi. Kuna unga, kuna nini, anapiga hesabu, anataka kulisha mwili. Mpendwa unayetaka mauti isitawale, angalia kinachokufa, ingia kwenye ibada, fanya ibada ya kweli, kitolee dhabihu. Tutamwangalia huyu mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Ayubu. Nani? Ayubu 1, angalia pale. Umwangalie Ayubu mstari wa 5 peke yake. Ayubu 1 mstari wa 5 peke yake. Umefika? Nasema nini?
Ayubu 1 mstari wa 5. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kusogeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa, kwamba ni Ayubu alisema, yumkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumkufuru Mungu mioyoni mwao. Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote.
Siku zote Ayubu alipotaka uzima wa maisha ya watoto wake na mali zake, Biblia inasema alikuwa anatoa dhabihu kama idadi yao ilivyo. Jifunza kutoa dhabihu kwa kuongea. Hii ni dhabihu kwa ajili ya mwanangu fulani. Hii ni dhabihu kwa ajili. Hapa anasema akahesabu idadi yao akatoa dhabihu sawasawa na, hakutoa tu, alitoa sawasawa na idadi ya watoto wake. Wakati mwingine tunapata mauti katika maisha yetu kwa sababu hatuzijui mbinu za kimungu, hatuna maarifa.
Lazima uwe na maarifa ya kumwendea Mungu kwa mahesabu. Ayubu aliamka asubuhi mapema, akajenga madhabahu, akamtolea Bwana dhabihu kama idadi ya watoto wake ilivyokuwa. Tena akasema anatoa yakini Mungu awasamehe, inawezekana wametenda bila hata kuona kwamba wametenda, yakini wametenda dhambi. Umewahi kufanya hivyo lini kwa ajili ya ndoa yako? Sasa itashindwa kukaa juu ya mawe. Wapendwa, tunazidiwa ufahamu na watu wa dunia hii kwa sababu watu wa dunia hii wanaelewa sana habari za kutembea na Mungu wao. Sisi watu wa Mungu tunataka kwenda sebusebu, na hata tukifundishwa tunadhani tuko tunanyang'anywa mali zetu. Jifunze kumwendea Mungu kwa hatua hizi alizofanya Ayubu. Leo tunafanya ibada hii, tunatoa na dhabihu. Jumapili tutaipeleka kanisani. Ni ibada na dhabihu tunatoa kwa ajili ya Bashani. Tunataka Bashani awe na afya njema, asome, afaulu, awe vile Mungu anataka. Tunafanya ibada, tunatoa dhabihu, Jumapili sitaenda kanisani. Walikuwa wakifanya hivyo, na mwisho wa mwaka Elikana alikuwa anazipeleka hizo dhabihu zote walizokuwa wanatoa nyumbani mbele za Mungu huko Shilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo mtu anashika jelo lake, yani ndo haelewi. Wala sio ndogo, lakini unaisemea nini? Dhabihu inarejesha uhai wa vitu vyetu. Katekela kipindi amechukuliwa sasa ni msukule, baba yake mzazi alikuwa akipiga ibada kamili na kutoa dhabihu. Anasema popote alipo mwanangu, hii ni dhabihu yake, na mtolea, ifanye ukumbusho mbele za Mungu. Amerudi hajarudi? Hivi kwa ushuhuda wa Katekela, yule alikuwa ni mtu wa kurudi? Na ndio sababu watu wa rohoni hawaangalii tabia ya mtoto, wanaangalia maisha ya Mungu anachotaka. Mtoto huyu ni mtundu, nani sijui. Ninachojua nafanya ibada hii kwa ajili ya huyu mtoto, na dhabihu hii ni kwa ajili ya huyu mtoto, nataka awe hivi. Hatima ya mtoto itakuwa kama vile unavyoomba wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Uzima upo hapo. Siri ya uzima iko hapo. Tunataka kuona uzima, kuna siri hapo. Mtu mmoja alikuwa ana nguvu sana na Mungu, akitembea na Mungu sana, akifanya kazi za Mungu sana. Matendo makuu ya Mungu alikuwa akidhihirika kwake. Alikuwa anafanya kazi ya Mungu nzuri sana. Kiimba ameimba. Watu wakamuuliza siku moja, mbona sisi tunaimba lakini sio kama wewe? Mbona sisi haviendi kama wewe? Mbona wewe vinaenda? Akamwambia sile, akamwambia mimi kabla sijaifanya kazi ya Mungu,
Sijaifanya kazi ya Mungu.
Anasema mimi ninatoa dhabihu kwa ajili ya wale wanaoenda kunisikiliza. Nafanya ibada yangu, afu nachukua dhabihu naenda. Bwana Yesu, kesho nitahubiri mimi. Naomba hilo neno Bwana watu wakalisikie likatimize mapenzi yako. Anatoa dhabihu tu. Akishika madhabahu mambo yanaenda, watu wanageuka, watu wanatii, watu wanaelewa. Sio kwa sababu ana maneno mazuri, ni kwa sababu amejua namna Mungu anavyobariki. Dhabihu inafanya ukumbusho. Usisubiri Mungu abariki ndio umpe. Hiyo inaitwa shukrani. Dhabihu ni kabla, dhabihu ni mbegu inapandwa. Haujui hata kama mvua itanyesha, ila unaamini tu kwamba ni masika, napanda, napanda. Baba, mimi ninapanda mbegu.
Nataka ikiota. Leo wewe ukipanda mti, kwa mfano wewe upande mbuyu leo, utaula? Unakula? Ukipanda nazi wewe utakula wewe? Lakini kwa nini unapanda? Ndiyo maana ya dhabihu. Dhabihu inaweza ikawa kubwa kiasi kwamba usiile wewe, ikaanza kunena mpaka vizazi kwa sababu ya ukubwa wa ile dhabihu. Angalia ukubwa wa dhabihu ya Ibrahimu. Mungu alisema uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari, tena utatawala malango za adui zako. Mungu aliona nini? Aliona dhabihu hii si ya kawaida.
ATOC means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.